Yeah, Kagere sawa, lakini Simba na Yanga si ndo kila kitu eh. Striker mpya wa Yanga mshahara wake nini kila kitu. Alafu wa Simba wale ambao wameingia pia. Yeah.
Mnapatapata exclusive. Tupo hapa na Hans Rafael ambaye ni mchambuzi kutoka Wasafi Media. Bwana Hans, mambo vipi?
Bana fresh, inakuaje?
Safi, kwema.
Yeah, namshukuru Mungu.
Bwana, kwenye michezo yapo mengi ambayo yamejiri, hususan dirisha dogo la usajili ambalo limefungwa jana usiku, na tumeona wachezaji wengi wameingia kwenye ligi yetu, lakini pia wengine wameondoka. Kwa upande wako, labda tupe tathmini yako, timu ipi ambayo imekukosha kwenye usajili na au usajili wa nani ambao umekushangaza mpaka hivi sasa?
Timu ambayo imenikosha zaidi ni Simba. Wamefanya usajili wa wachezaji wawili jana, washambuliaji ambao wana profile kubwa. Ni ngumu sana na wakati huo walikuwa wanatakiwa kuondosha baadhi ya wachezaji wa kigeni ili waweze kupata nafasi ya kuweza kusajili hao wa kigeni. Kwa hiyo Simba nadhani kwa namna moja ama nyingine jana walinikosha kwa sababu walikuwa na siku ambayo ilikuwa ni busy sana. Moses Phiri jana alikuwa ofisini saa 4 asubuhi kwa CEO, lakini wameweza kunegotiate kila kitu wakakubaliana, akaenda Power Dynamo kwa mkopo. Baada ya hapo wakashughulikia issue ya Jean Baleke, you see, wakaterminate kila kitu, mkataba wake kwa sababu ulikuwa umemalizika na issue yake ikapita, anaelekea TP. Umeona eh? Afu ikaja issue ya Kramo. Issue ya Kramo walishaijadili muda mrefu viongozi kwamba Kramo bwana, kwa sababu hajapona vizuri, itabidi tumuondoshe kwenye kikosi cha msimu huu cha ligi kuu na CAF Champions League ili tuweze kupata jina la mchezaji mwingine wa kigeni, afu Kramo apate muda mzuri wa kupumzika. Mwishoni mwa msimu tutaangalia performance yake huku kwenye uwanja wa mazoezi and then kuelekea msimu ujao tutamsajili tena kwenye kikosi cha msimu unaokuja. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kiasi hicho kuweza kufata kambi ya mchezaji, kumshawishi mchezaji. Unajua kama Kramo angekataa basi isingekubalika. Kwa hiyo ilibidi waweze kumshawishi Kramo mwenyewe aweze kukubali ndo aweze kuclose huo mpango. Kwa hiyo CEO akina Try Again wakawa wamekaa chini na mchezaji, kambi ya Kramo mwenyewe, wakaongea naye, mwisho wa siku akakubali, naye anakaa pembeni sasa kwa ajili ya kuwapisha hao wachezaji watatu. Kwa hiyo Babacar Sarr ameingia nafasi ya Kramo, lakini pia Pa Omari Jobe pia amechukua nafasi ya Moses Phiri. And then tunamzungumzia Cobra, Fred Cobra huyu top scorer wa Zambia pia naye amekuja kuchukua nafasi ya Jean Baleke. Kwa hiyo umeweza kuona business ilivyokuwa. Na wakati huo viongozi wa Simba jana usiku wamekwenda tunasema kufanya last ditch. Wame shambulizi la mwisho kwenda Singida kuweza kumchukua Marouf Tchakei. Marouf Tchakei wote tunajua quality aliyokuwa nayo. Wamepush mara ya kwanza, wamepeleka ofa Singida, wamechomoa. Simba wamerudi na ofa ya pili ambayo ilikuwa imeambatana na Luis Miquissone ndani yake. Singida wamesema Marouf Tchakei is not for sale, hauzwi kabisa. Ndo pale dili la Cobra likawa limepita. Kwa hiyo unaweza ukaona viongozi wa Simba jana walikuwa busy sana, na nimependa sana transfer yao ya mwisho ilikuwa superb. Lakini timu nyingine nadhani ambayo ilikuwa busy sana ni EF na Singida. EF na Singida za ndani zinasema ni kama zinamilikiwa na mtu mmoja kwa sasa. Kwa hiyo kuna hiyo exchange Singida to EF. Singida to EF. Jana kuna watu jana wameenda kubembeleza kwa CEO wasiondoke Singida, wabaki Singida, lakini amri ishatoka kabisa, nyie mnaenda EF kuiokoa EF. Kwa hiyo unaweza ukaona transfer zilikuwa kwa namna hiyo. Yeah.
Bwana Hansi, tukizungumzia kwa upande wa klabu ya Simba ambayo imesajili washambuliaji wawili ndani ya siku moja, kwa namna ambavyo ilivyo soka la hapa duniani ni kwamba ni ngumu sana kupata wale washambuliaji wazuri katika dirisha dogo, lakini pia katika hata dirisha kubwa imekuwa ni adimu sana kupata washambuliaji. Unawapa maksi ngapi Simba kwa sajili hizi za washambuliaji ambazo zimefanya?
Kwa profile na CV ya washambuliaji waliowasajili ni kubwa kwa kweli, kwa sababu kitendo cha kumpata mchezaji kwa mfano kama Pa Omar Jobe, mchezaji ambaye amezunguka kwenye vilabu tofauti barani Ulaya, amepita Shkendija ya Macedonia, ni klabu ambayo UEFA Europa League watu wamekuwa wanaiona mara kwa mara. Ukitaja top top klabu pale Macedonia, Shkendija lazima isimame pale, na sio kwamba tu amekuwepo pale, amecheza zaidi ya mechi 16 na kufunga magoli kadhaa. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye hiyo profile, lakini ukiachana kucheza Shkendija, huyu Pa Jobe pia amepita kwenye klabu ya Neman Grodin. Neman tunataja Bate Borisov, tunataja Dynamo Minsk, tunataja Zhodino, tunataja Shakhtar Donetsk. Hivi ni vilabu vikubwa kwenye ligi ya Belarus, si ndio? Lakini kwa siku za hivi karibuni Neman wamekuja ku take over hivi vilabu vingine vyote. Yaani hata sasa kwenye mfumo, I mean kwenye msimamo unatazama ni Bate Borisov, unaona Neman. Lakini Jobe amecheza huko pia zaidi ya game 16, umeona ametoka hapo amekwenda Kazakhstan pia na penyewe amefunga. Ndio maana takwimu zake zinakuonesha mechi 73, magoli 41, assist 10. Pia kipindi cha nyuma alikuwa anaitwa kwenye timu ya taifa ya Gambia. Wote tumewaona Gambia jana kwenye AFCON. Kwa profile CV ya mchezaji ni mchezaji mkubwa. Then sasa ukija kwenye ability yake na style of playing, hapa analindwa zaidi na umbo lake. Futi 6 inchi 3, ni mrefu kweli kweli Jobe. Lakini ni mwepesi kwenye box, anapenda sana kuwepo muda mwingi, anatumia miguu yote miwili. Ogopa sana mshambuliaji kutumia miguu yote miwili, kushoto kulia, anatumia. Anaweza kuscore kupitia miguu, lakini pia anaweza kuscore kupitia header kwa sababu ni mrefu futi 6. So anakupa advantage akiwa kwenye box ya timu pinzani, anakupa advantage pia akiwa kwenye box lake wakati anailinda timu kwenye set play. Hii mipira ya kutengwa kona na nini, kwa sababu ni mrefu, inaweza kapigwa cross akaokoa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni profile ya mchezaji gani. Sasa tayari amesign Simba, anakwenda kuchukua nafasi ya Jean Baleke, si ndio? Then wamekwenda kumchukua Cobra Freddy ambaye ni top scorer wa ligi ya Zambia. Tunazungumza sasa hivi ana goli 11. In all competition ana magoli 16. Si ndio? Ni takwimu nzuri sana. Miaka 25, si mshambuliaji ambaye anakuja kujifunza. Kwa quality zake jinsi ambavyo nimemuona huyu ana shine zaidi akicheza kama second striker. Wenzetu wa Italiano wanasema seconda punta. Brazil wanasema ponta de lanca. Yaani ni mshambuliaji wa pili, you see. Kwa hiyo anahitaji kuwa na mtu ambaye ana hold mipira muda mwingi sana, afu yeye anamwekea njiani ili akimbie. So Cobra ni mzuri sana kukimbia kwenye channel, lakini pia kushuka chini kwenye zone 14, zone 11, zone 8, kuchukua mpira na kuweza kudrive. Kwa hiyo inawezekana Simba amekosa namba 10 asilia mwenyewe yule creator. Inawezekana mwalimu akawa anahama pia kwenye 4-2-3-1 akaenda kwenye 4-4-2 kwamba nasimama na Jobe, nasimama na Cobra pale mbele kama washambuliaji wawili, and then nyuma yao na viungo wawili, na Sadio Kanute na Ngoma, au na Ngoma na Mzamiru, au na Ngoma na Babacar Sarr, au na Ngoma nina Riziki Abdalla. Ni selection yeye mwenyewe. Alafu pembeni una mawinga wawili, hybrid pressure, Kibu Dennis Onana, Kibu Dennis Miquissone, whatever, yeyote yule ambaye watakuwa wamechagua. Tayari pia una back four. Kwa hiyo kwenye 4-4-2 una huyo second striker Cobra ambaye atakuwa anamlisha Jobe. Final unaweza ukapata timu nzuri ukafunga magoli. You know Simba wana mechi muhimu sana na ASEC, mechi inayofuata. Kama kweli wanahitaji qualify kule lazima wapate sare. Wakati huo wanasubiri mechi yao ya mwisho kushinda dhidi ya Jwaneng Galaxy, wakaenda katika hatua inayofuata robo finali. Kwa hiyo usajili wa Simba umekamilika hivyo, wametoa watu, wameweka watu.
Sawa sawa. Tunazungumzia yale maswali ya mashabiki wa soka. Wengi wamekuwa wakioji, why Saido anabaki kwenye kikosi cha Simba? Unadhani nini ambacho Saido kinambakisha ndani ya Simba?
Kimsingi Saido ni mchezaji ambaye akubaliki na wanasimba wengi kwa sasa. Huo ni ukweli usiopingika kwa sababu work rate yake imepungua. Na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye midomo ya viongozi wa Simba jana kuachwa ni pamoja na Saido na Chama. Lakini mpango uliokuwepo nadhani Saido anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu. Januari ni ngumu sana kupata wachezaji. Na ukiangalia Simba pia hawana huyo typical number 10. Chama tayari ana matatizo. Mtu ambaye anaweza kujaribu kucheza kama namba 10 ni Saido. Kwa hiyo mwalimu itakuwa ameangalia, okay, acha tubaki na Saido, atusogeze mpaka mwishoni mwa msimu, wakati huo tunatafuta namba 10 asilia ambaye atakuja kufanya vizuri kwa muda mrefu. Ni ngumu sana kumdrop Chama afu tena umuondoe na Saido. Ina maana ukitaka kucheza 4-3-3 au 4-2-3-1 hauna huyo namba 10 ambaye Anaweza akafanya kazi kwa ufasaha. Kwa hiyo wameangalia mahitaji, lakini wameangalia watu waliokuwepo kwa sasa, wameona Saido aendelee kubaki.
Bwana Hans, nataka utulishe kidogo hapa. Watu wanahoji Jean Baleke kwenye numbers tangu kuja Simba. Ni aina ya washambuliaji ambao namba zao sio mbaya sana. Mpaka sasa kwenye ligi ana goli za kutosha, za kiwango cha kutosha kwenye klabu ya Simba, lakini pia amekuwa akiisaidia sana. Nini ambacho kinamuondoa Jean Baleke na Moses Phiri? Ni performance uwanjani ama kuna mambo ya nje ya uwanja?
Jean ni mmoja kati ya wachezaji waliocheza vizuri msimu uliopita, lakini pia ameanza vizuri msimu huu, amekuwa na perform vizuri sana, wote tunajua. Lakini imefika hatua kiwango chake kimeshuka ghafla. Sio kushuka, kimeporomoka. Jean amekuwa ni toothless, mbele ya goli hana meno kabisa. Sasa kwa timu yenye mahitaji kama Simba ni ngumu sana kuendelea kumvumilia mtu ambaye hana mwendelezo. Hatujui kama kila alichotuonesha mwishoni mwa msimu uliopita na mwanzoni mwa msimu kama ilikuwa ni fluke. Inawezekana alipata form akascore yale magoli wote tukamwamini. Are we sure enough kwamba ile ni class ya Jean Baleke? Kwa sababu mwisho wa siku consistency hakuna. Simba wana demand. Umeona kabisa Mapinduzi wewe. Mapinduzi performance ya Jean ilikuwa kama Jean angekuwa ana meno, Simba tunazungumza ni mabingwa wa Mapinduzi. Amewaangusha na viongozi wa Simba walimind kweli kweli, kwa sababu baada ya hapo kauli iliyotoka ni kwamba kuna watu hawajitumi, tutafanyaje? Tutawakata. Tumeona reaction. Kwa hiyo kimsingi Jean amekatwa kwa sababu hana consistency. Wameletwa watu sura mpya zenye profile ya kutisha. Una top scorer wa Zambia, una mtu Jobe ambaye mechi 73 goli 41, assist 10, umemweka hapo. Wanasimba wengi wanachoomba sasa hivi ni hao watu waje kuperform. Hao watu wakiperform hakuna mtu yote atakayemkumbuka Jean wala Moses pia. To be honest, hata kabla ya Moses kuja na Jean, nani alikuwa anawajua? Si Simba wamewaleta tukawaona. Kwa sometimes changes ni muhimu sana ili kuweza kupata sura mpya na quality nyingine ya tofauti.
Huyu striker wa Yanga ukimtizamia hana namba nzuri, na ambavyo ameingia Yanga amemuondosha Hafiz Konkoni. Nadhani anaweza akawa tiba kwa Young Africans kutatua shida ya kupata magoli kutoka kwa striker.
Scenario ya Yanga kwa Gwede, Yanga ya Joseph Gwede, Yanga walikuwa kabisa wameweka wazi dirisha hili dogo wanatafuta wachezaji wawili wa kigeni. Hiyo ilikuwa wazi kabisa, wachezaji wawili. Mwanzoni ilikuwa ni wachezaji watatu na defensive midfielder, lakini ikaonekana kwa bajeti na demand ya timu kwa sasa defensive midfielder kama sio muhimu sana. Priority ya Yanga nadhani mwishoni mwa msimu itakuwa ni fullback namba 3 na defensive midfielder. Hiyo ndo itakuwa first priority. Lakini kwa sasa Januari wameona mshambuliaji na winga. Augustine Okrah wote tunajua quality aliyokuwa nayo. Amecheza Häcken ya Sweden, amecheza Al Hilal ya Omdurman, amecheza El Merreikh ya Sudan, amecheza Asante Kotoko ya Ghana, amecheza Bencham kwa mafanikio mpaka anaondoka Bencham this season top scorer, si ndio? Mechi sijui 15 mabao 9. Ni namba ambazo ni nzuri kweli kweli. Anaweza kuwa wide akakumbatia mstari, anajua muda wa kukata kwenye zone 15 upande wa kulia, akaingia ndani akascore magoli. Ndio maana amekuwa na score, si ndio? Kwa ni mchezaji wenye quality. Unless zije hizi issue nje ya uwanja kwamba ni utovu wa nidhamu. Lakini kwenye issue ya quality uwanjani sijui kama kuna mtu ana wasiwasi na yeye. Mwisho wa siku ilikuwa ni kwamba Yanga wanatafuta mrithi wa Fiston Kalala Mayele namba 9. Hapa wamezungumza na watu wengi sana washambuliaji. This window na sio this window, walianza muda mrefu Yanga. Jina la kwanza lilokuwepo mezani Tumisangi Urabonye. Na Tumisangi Urabonye ya wa USM Alger kulikuwa tayari kuna makubaliano ya awali. Sema wewe ni Yanga, akija FAR Rabat kumtaka mchezaji kama hujakamilisha kila kitu lazima atakubiti kwenye pesa. Wametoka hapo wamekwenda kwa Ateba. Yanga walituma dola 150,000. Amazulu akaja na dola 300,000. Mshahara walikuwa kama wote wako hivi. Sijui kama tunaelewana. Sasa Ateba sasa hivi yuko na timu ya taifa ya Cameroon kwenye AFCON. Na kwa taarifa nilizonazo hatima yake itaamuliwa baada ya mashindano haya. Possibly Ateba anaelekea South, si ndio? Ateba pia alisaini mkataba Mrefu na hii timu kwa sababu ndo msimu wake wa kwanza na hii timu Ateba Cameroon. Wote kama mnajua hilo. Kwa alisaini mkataba mrefu ambao lazima utoe pesa wanayoitaka wale. Wakatoka hapo wakaenda kwa Kilangalanga. Glody Kilangalanga. Walimtaka ndio. Glody Kilangalanga. Mwisho wa siku dili alikukamilika. Miezi miwili iliyopita Yanga walikamilisha usajili wa huyu Joseph Guede. Baada ya kuangalia tathmini aina yake ya uchezaji, that man namba zake kiukweli hazitishi, kwa sababu hapa kati unakutana na amecheza mechi 91, si ndio? Amecheza mechi 91, si ndio? Akiwa na FAR Rabat amefunga magoli 19, ana assist 9. Ametoka hapo amekwenda Emirates Club ya United Arab Emirates, si ndio? UAE. Hapo kati ukiangalia utagundua kwamba kwenye mechi 21 amefunga magoli 7, si ndio? Amefunga magoli 7 hapo katikati, si ndio? Na assist zake 3, si ndio? Na baada hapo amekwenda Uturuki, amecheza mechi 4, hakufanikiwa kufunga goli. So ukija kwenye issue ya numbers inawezekana zisikushawishi 100%, si ndio? Lakini achana na hilo, nenda katazame vitu anavyovifanya tofauti na kufunga. Ukizungumza technically, ufundi mguuni, inawezekana Tanzania hakuna striker atakayekuwa anamfikia technically, yani mguuni. Technically nazungumzia uwezo wa kudribble, kuficha mali kama Pacome. Technically, yani uchukui mali, yani ni fundi kweli kweli mguuni. Na mwamba anashuka chini zaidi kwenye zoni ya 11 kwenda kuimpact mchezo, yani anakuwa kama kiungo. So anaweza akashuka akawa kama namba 10 akapiga zile pasi za mwisho kwa mawinga. Ina maana hapo sasa Max amefanya movement, ameingia ndani, Augustine Okra akafanya movement, wanakuwa kama force number 9 wawili tayari wanahitaji mtu wa kuwalisha. Kwa zile movement anazozifanya Guede za kushuka, tayari kashuka na masenta back. Kwa hiyo kuna nafasi ya hawa mawinga kuingia ndani kuwa kama force 9 na kufunga magoli. So Guede anaweza kapiga hiyo pasi ya mwisho, Azizi anaweza kapiga pasi ya mwisho, Aucho anaweza kupiga pasi ya mwisho, magoli yakapatikana. So tathmini imefanyika hapa kati, imeonekana kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye anatufaa. I'm telling you, hili dili la Guede limekamilika miezi miwili iliyopita. Miezi miwili iliyopita Yanga tayari wana mshambuliaji wao. Ndio maana ulikuwa unaona kila nikipost Instagram pale na, nilikuwa na huyu wasajiliwe Yanga. Yanga tayari wana namba 9 wao ambaye atatambulishwa muda sio mrefu. Nilikuwa najaribu kuambia zimeanza tetesi sijui za Akina Manu Bola, zimekuja huyu nani huyu Langa Chivaviro, zote nikamwambia no, hizi sio za kweli.
Manu Bola.
Yanga tayari wana namba 9 ambaye washakamilisha muda mrefu, kwa sababu nilijua miezi miwili iliyopita tayari Yanga washamsaini. Kwa mtu kumsaini miezi miwili iliyopita tayari umefanya tathmini na umejiridhisha. Miaka 29, ana experience ya kucheza Afrika, ni mrefu ingawa hana kasi kama ya Mayele, sio explosive, yani sio mlipuko kama Mayele kwamba atakimbizana na watu, lakini anajua muda wa kushuka kulink up na viungo, anajua muda wa kufanya movement kwenda kwenye box, kucheza mipira ya cross, anajua muda wa kushuka kupiga pasi ya mwisho. Ni aina hiyo. Gamondi alikuwa anataka mtu wa namna hiyo kwa sababu Konkoni alikuwa ni box player, anaishi kwenye box muda mwingi, akapigwa benchi muda wote. Kwa nini Clement Mzize? Kwa sababu Mzize ni aina ya mshambuliaji center forward, atashuka, atalink up na kina Azizi. Sasa inakuja kwenye ability yake kwamba bado ni ndogo. Sasa umepata mtu mwenye experience, mwenye ability kubwa na utulivu kwenye box na bado anafanya hiyo kazi ya kulink up. Unaona kabisa ni pendekezo la kocha.
Sawa sawa Hansi. Sasa tukitazama hususan dirisha dogo waga na kuaga ni kwa ajili ya kuweza kuboresha kwenye squad ya timu husika. Young Africans wana msajili Joseph Guede, wakati tetesi zinasema ana takriban miezi 4 hajacheza mchezo wa kimashindano. Kuna athari kiasi gani kwa upande wa Young Africans?
Ni riski kwa namna moja ama nyingine, lakini miezi 4 inawezekana lisiwe tatizo kwa sababu wakati Max Nzengeli anasajiliwa Yanga, karibu msimu mzima uliahirishwa ligi ya Kongo. Tunajua matatizo yaliyotokea. So Max hakuwa na hizo mechi za ushindani. Lakini Max ni moja kati ya wachezaji hatari sana this season Yanga, si ndio? Uongo ukweli?
Wote tulikuwa tuna wasiwasi kwamba huyu mchezaji hajacheza muda mrefu itakuwaje? Lakini kaja ka perform. Sometimes kwa mtu kama yule anayejitambua wanajua jinsi ya kujitunza. Inawezekana hana timu lakini kaomba timu kufanya mazoezi nini. Yuko na timu ana train kila kitu lakini hajasajiliwa. So unavompata tayari ka refresh miezi minne katulia, damu iko vizuri, anakuja kuwasha moto.
Bwana, kwenye masuala ya kimikataba kifedha, hawa wachezaji wa kigeni wanapokuja vilabu vyetu unajua vinaingia gharama sana. Kwa tafiti zako, kwa udukuzi wako, unaweza kutuambia nini kuhusiana na mikataba na mambo ya kifedha kwa wachezaji ambao wameingia kwenye timu zetu kubwa za Simba, Yanga na zinginezo?
Guede dola 120,000. No, kwa mwezi dola 12,000, sorry. So ni kitu kama milioni 30 mshahara wake kwa mwezi. So bro, umepata mchezaji ambaye tayari amecheza FAR Rabat, amecheza UAE, amecheza Uturuki. Hayo yote ni mataifa yanayolipa pesa. Kumshawishi huyo mchezaji kumrudisha tena Afrika, lazima utoe fedha bro. So kwake milioni 30, wewe kwako wewe unaona ni nyingi.